TV popote pale ulipo, ni kushukuru na nikualike katika kipindi maalum kabisa cha mahojiano. Leo tupo hapa maeneo ya Toangoma katika kanisa la RGC. Moja kwa moja kulikuwa na shughuli nzuri sana uzinduzi wa albamu ya mwanamama Juvenalista Mabumba. Moja kwa moja niko naye hapa, naitwa Fadhili, tuambatane sote. Karibu sana mama, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, hongera kwa huduma ya Mungu.
Namshukuru Mungu. Kwanza nashukuru pia kwa nyinyi kuwepo mahali hapa.
Amen.
Mmeniheshimisha.
Amen. Mama, nimeona tu kazi yako ile ina miondoko fulani ya taarabu hivi. Hebu tupe kionjo kwanza kabla hatujaanza kuongea zaidi.
Shetani imekula kwako wewe na watu wako.
Amina, amina mama, usimwage mchele sana. Inatosha, inatosha. Ili mtu akishapenda hivi basi akutafute au itafute kazi yako.
Okay.
Labda Mama Mabumba, umekwisha kazi ngapi ukiachana na hii Shetani Imekula Kwako au albamu yako inaitwaje?
Hii albamu yangu ni ya tatu, inaitwa Nyamaza Kimya, ambayo imekwenda kuzinduliwa leo na ina nyimbo 7.
Na staili zote, nyimbo zote zina staili hii ya taarabu?
Hapana, ni nyimbo 4 ndio zina staili ya taarabu, lakini nyimbo 3 zina mahadhi mengine, japokuwa ninapenda sana kuimba taarabu sana.
Naam. Amen. Labda Mama Mabumba, tunaona ulimwengu wa sasa nyinyi mnatumika katika kuimba Injili. Sasa hivi kuna gospel hip hop. Watu wengi walikuwa waelewa, watumishi wakiona vijana wanaimba sana gospel hip hop zile za kurap, wanaona hapa hamna uwepo wa Mungu ulimwenguni. Labda unaonaje changamoto ya taarabu hii, watumishi wa Mungu waoni kwamba haya ni mambo ya Kiswahili sana kwenye uwepo, kuikoje changamoto?
Kiukweli mwanzo wakati naanza kulikuwa na shida sana, lakini kadri ninavyokwenda watu wanaelewa. Mimi nafikiri cha msingi tusikilize message. Hizi melody, sidhani kama kuna mtu ametoka tumboni kwa mama yake na melody yake. Kuna hip hop, kuna reggae, sijui kuna hizo singeli. Tusikilize ujumbe, lakini watu wamekuwa tuna mapokeo tofauti, wakikuona kwamba unaimba taarabu wanakuona kama Mswahili fulani, lakini hapana. Taarabu sasa hivi inawabariki watu wengi sana. Nilikuwa Mwanza, nilifanya vizuri, nilikuwa Dodoma, tena vijijini. I say watu walikuwa hawataki niimbe nyimbo nyingine.
Amen. Mama Mabumba, mimi nimependa sana hiyo style ya taarabu katika kumtumikia Yesu na ningependa uendelee nayo.
Yes, kwa sababu mimi niliokoka kupitia uimbaji. Si unajua kuna watu anaweza akaokoka kwa sababu labda alikuwa anaumwa, alikuwa na matatizo.
Ndio.
Mimi nimeokoka nikiwa niko mzima kabisa, lakini nimeokoka kupitia uimbaji. Ndio maana na mimi nikatamani kufanya style hii ili niweze kuwakamata watu wengine, na tayari watu wengine wameanza kupokea kupitia hii gospel taarabu.
Labda mara baada ya hii albamu ya kwanza leo umezindua hapa RGC, labda tutarajia albamu nyingine lini tena?
Ni Mungu mwenyewe atakaponipangia, kwa sababu ni kazi yake mwenyewe Mungu.
Amen.
Basi wakati ukifika tena nitafanya.
Amen.
Ndio.
Labda Mama Mabumba, unapatikanaje katika huduma? Labda huduma fulani wanataka kualika kwa ajili ya kwenda kuhudumia wewe binafsi, unapatikanaje pia na katika mitandao mbalimbali ya kijamii pia?
Mimi napatikana Facebook kwa jina la Juvenalista Sylvester, lakini niko YouTube kwa jina la Juvenalista Mabumba. Majina yangu yanatofautiana kidogo, lakini msijali, ni Juve yule yule. Naona, lakini namba yangu ya simu pia ni 0762715560. Ukipiga hiyo muda wote napatikana.
Labda mambo ya accommodation yako ikoje, labda kwa sababu waimbaji wengine wanakuta akialikwa sehemu anakwambia bana, mimi bila milioni 10 siwezi kuja hapo. Labda kwa upande wako ikoje, kwa sababu pia unatumia katika madhabahu?
Mimi sina hivyo, lakini nitolee taarifa mapema. Najua natakiwa kupata nauli ya kwenda. Chochote kile utakachonibariki mimi nitakuja, sina makuu.
Amen.
Yes. Lakini pia pamoja na uimbaji, mimi ni mjasiriamali. Ninatengeneza spices aina mbalimbali na pilipili inaitwa pilipili mkonki. Mkonki. Unaona, lakini pia nina pilau masala, nina mango pickle, nina mafuta ya nazi ambayo ni mazuri kabisa kwa ngozi yangu. Si unaona ngozi yangu mimi ni mweusi lakini natumia mafuta yangu ya nazi.
Amen. Ni nyororo kabisa. Mama Mabumba, nilitaka kuja huko kwa sababu katika risala iliyosomwa na watoto pale nimeona una issue nzima ya ujasiriamali, una kiwanda, unaendana na kasi ya serikali hii.
Ndio. Yes. Yes. Yes, lazima tufanye kazi.
Labda kwa upande wa huo ujasiriamali ambao umejikita na kwa sasa umefikia hatua gani na unatazamia kufikia wapi kwa ajili ya kutanua Tanzania viwanda?
Kwa sababu Tanzania yetu ni ya viwanda, ninategemea kuwa na kiwanda kikubwa kupitia viungo hivyo ninavyotengeneza, na pia niweze kutoa ajira kwa vijana wengine. Mfano sasa hivi nina studio, nina vijana ambao wako lebo kwenye studio yangu. Na vijana, unajua studio ni business. Kwa sababu ninafanya, kwa maana hiyo ninafanya kazi za gospel, lakini nafanya kazi pia za Za Bongo Flava. Unaona? Tayari nina vijana wawili ambao wako lebo ofisini kwangu. Kwa hiyo lazima niwe na vitu vya kufanya ili wale waweze kusogea. Umeona? Kwa hiyo ninawakaribisha sana, ninafanya audio music lakini pia nafanya video. Na hii kazi yangu niliyofanya nimeanza mimi mwenyewe. Unajua naweza nikakwambia nafanya kazi lakini hujaona kazi yoyote.
Kwa hiyo naam, kwa hiyo kazi zako zote zimetoka kwenye production yako.
Nimeona nianze mimi mwenyewe. Yes. Yes.
Wewe mwenyewe ni producer?
Nimefanya. Hapana, mimi sio producer lakini nina yes.
Na kwa hiyo umeajiri vijana kwa ajili ya kuproduce.
Yes, nina vijana.
Na unafanya audio production au uko na video pia?
Nina video pia. Na hii kazi yangu nimefanya kutoka kampuni yangu.
Amen.
Yes.
Labda Mama Mabumba, katika kampuni yako ya uzalishaji ya usindikaji wa bidhaa za chakula ndogo ndogo, umekwisha ajiri vijana kama wangapi hivi sasa, na nini mtazamo wako kwa sababu katika umeeleza katika risala pale pia kwamba kuna changamoto na mgeni rasmi ameweza kutia mkono wake, labda unataka kutazamia kwenda wapi zaidi?
Yes. Nahitaji kusonga mbele. Si unaona kina Bakhresa hawakuanza tu from nowhere, kuna mahali walianza. Kwa hiyo na mimi natamani hapa nilipoanza, baada ya miaka mingapi, hata kizazi changu, watoto wangu wakishakuwa wakubwa, watakuja kujivunia kwa ile misingi ambayo mimi mama yao nilianza. Kwa hiyo nategemea kuwa na kiwanda kikubwa sana. Hii Madora Company Limited baadaye itakuwa na vitu vingi, vitu vikubwa, na nitajivunia Madora Company Limited.
Labda kwa uchache umekwisha ajiri watu kama wangapi hivi sasa?
Nina upande wa video nina watu wanne, nina producer na director, lakini pia nina marketing manager ambao wako kwenye ofisi yangu.
Na kwenye audio na usindikaji wa vyakula?
Kwenye usindikaji pia nina watu wanne. Nina mabinti wawili, mimi mwenyewe na kijana mmoja. Kwa sababu kazi zinatakiwa kufanya kazi kwa pamoja.
Amen.
Kidole kimoja hakivunji chawa.
Hakivunji chawa, iko hivyo.
Yes.
Naamini kwa sasa utakwenda kupaa zaidi kitaifa na kimataifa.
Yes. Kabisa kabisa.
Amen. Mama Mabumba, mimi nikushukuru sana. Ningetamani tuendelee kuongea kwa muda mrefu, lakini kwa sababu leo ni mwanzo wa mkutano, nafikiri tutaendelea kutafuta zaidi na tuendelee kufanya mahojiano mbalimbali kwa ajili ya manufaa ya jamii na Watanzania kwa ujumla na wale wote ambao watakuwa wakitazama.
Yes. Asante sana. Mimi
Nikushukuru sana, labda ueleze kwamba location ya studio iko wapi?
yes. Location tunapatikana Mbagala Kipati, njia ya kwenda kwa Mangaya. Tuko jirani na lodge moja inaitwa Last Card. Ukifika hapo tayari utakuwa umefika mahali nilipo studio. Ninawakaribisha sana. Nina wateja wengi sana wa Bongo Flava. Waimbaji wenzangu wa Injili wasiogope. Ninafanya vitu vizuri. Wewe mwenyewe si umesikia ile gospel tala imetoka kwenye studio yangu mwenyewe na MD Studio.
Ndio. Naam. Ambaye inajulikana kama Amen.
Yes.
Mama Mabumba, nikushukuru sana na ubarikiwe sana kwa kazi yako.
Asante sana. Asante, nawashukuru kwa wakati wenu.
Amen. Tuache na kionjo kidogo. Shetani imekula kwako.
Shetani imekula kwako wewe na
Amen. Asante sana. Mtazamaji, wewe ni Mama Mabumba kama uliweza kumsikia.
hatari sana.
Mimi naitwa Fadhil, nikushukuru sana. Endelea kutazama channel yako, lakini zaidi endelea kumuunga mkono Mabumba kupitia kazi yake hii anaifanya na hizi zote anazozifanya ikiwemo uzalishaji na wa usindikaji wa vyakula pamoja na video production na audio. Nikushukuru sana. Pongezi sana. Nyuma ya kamera alikuwepo Alex. Asanteni sana.